Habari, nipende kuchukua nafasi hii tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na muziki. Karibu. Leo tutakwenda kujifunza mbinu rahisi ya kuimba noti za juu. Noti za juu imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa baadhi ya waimbaji. Pengine ni kwa sababu hawajawahi kujifunza. Mbinu zipo nyingi, mbinu zipo nyingi sana katika uimbaji. Leo nitakuonyesha mbinu moja tu ambayo ni rahisi sana katika mazingira yetu haya ya kuimba noti za juu. Sasa nitakwenda kuimba wimbo mmoja hapa wa Golden Harp, unasema alitembea. Kumbuka, unapoimba lazima uvute pumzi kama tulivyokwisha kujifunza. Vuta pumzi ya kutosha nyingi, maana hiyo ndio inayokusaidia kuimba noti za juu. Alitembea juu ya maji mengi, Yesu mpole mwenye uwezo mkuu. Petro naye akamfuata Yesu, akaanza kuzama. Sasa hapa katika wimbo huu noti ya juu ni hivi: Petro naye akamfuata Yesu. Unaona? Petro naye akamfuata Yesu. Hizo zinazokwenda akamfuata, hizo ndio noti za juu. Sasa mbinu hii iko hivi, unapoimba noti za juu wewe weka tu kichwani, ukiona sasa unakwenda kupanda kufuata zile noti za juu, badilisha tu sauti yako. Ibadilishe tu iwe ndogo. Iwe ndogo. Wakati inapokuwa ndogo, kumbuka ile nguvu ibaki pale pale, ila ni kubadilisha tu sauti. Mfano, Petro naye akamfuata Yesu. Unaona? Unaona nilivyoibadilisha pale? Hiyo ni nzito. Petro naye akamfuata Yesu. Nadhani umesikia. Narudia tena. Mbinu rahisi ya kuimba noti za juu. Unapoimba tu noti ya juu, unajua hapo unakwenda juu, ibadilishe sauti yako iwe ndogo, itoke kwenye ule unene iwe ndogo. Iwe ndogo. Petro naye akamfuata. Unaona? Petro naye akamfuata Yesu. Hiyo ndiyo mbinu rahisi ya kuimba noti za juu. Ya kuimba noti za juu. Hiyo tu, hakuna nyingine. Yaani utaenjoy. Petro na he. Sasa nikitaka kwenda tu na ile ile nguvu bila kubadilisha ile sauti, utaona kitakachotokea. Petro naye akamfuata Yesu. Unaona? Inakuwa mbaya, sio nzuri wala haipendezi. Lakini Petro naye akamfuata Yesu. Hiyo ndiyo mbinu rahisi ya kuimba noti za juu. Fanya mazoezi. Ninaamini utakuwa umenielewa. Nipende kuchukua nafasi hii kukutakia mafanikio mema katika masomo haya na Mungu akubariki.